Sana msanii kutoka Next Level Music MacVoice ni kauli ile ambayo aliisema kwenye interview yake na kipindi cha Refresh cha Wasafi TV.
No. Alisema nini tena Mac Voice?
Alisema kwamba kwa nini wasanii wanajiita making? Wasijiite making, wasubiri mashabiki ndo wawape uking. Watajisikia vipi kama wakijiita making? Yaani kwanza alikuwa asemi kwa ujumla, alikuwa anasema hivi mtu unajisikia vipi unajiita king afu mtoto mdogo anaachia kazi inafika mtaani.
Do.
Yaani alitoa maneno fulani ambayo hakutolea ufafanuzi sana wakati wa interview.
Aha. Aha.
Asa wabongo wakamjia juu. Wewe mtoto umekuja juzi.
Wajuzi tu wewe.
Sisi tuna mtu wetu tangu miaka 20 huko.
Tunamuita mfalme.
Wewe unasemaje wewe? Wakamjia juu. Maka akaona wewe usinitanie wewe.
Kabidi atoe clarification kidogo.
Mimi sikusema wasanii wakubwa nilowakuta kwenye game bana.
Aha.
Akasema mimi nilisema kwa new generation.
Sasa new generation kumuita king nani sasa?
Sasa nikaona kuna
New generation ni ambao wote wengi kakuta kwenye game kwa sababu ibraah yenyewe kamkuta kwenye game, si ndio?
wapi? Yule alikuwa anafanya kazi na Chege.
Ah, kweli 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 kweli. Ni wa kitambo.
Alikuwa anaitwa Makanini, Makaranga sijui.
Yeah, MacVoice hivyo hivyo.
Hii imebadilika juzi na.
MacVoice, kwa MacVoice, say MacVoice. Imebadilisha tu kidogo.
Na mara ya kwanza kabisa wakati Chege anamchukua alikuwa na jina lingine.
Yeah. Okay.
So ni mwana fulani ambaye amehaswa, sema amejulikana baada ya kuwa Next Level.
Na okay. Fine. Kupitia Insta story yake MacVoice bwana ameandika kujitetea kufuatia ujumbe wake huo. Ameandika kwamba kwenye swala la uking nilizungumzia kwa new generation wanaojiita making, mashabiki muwe mnasikiliza interview vizuri. Mimi sina nidhamu mbovu ya kudharau wakubwa ambao nimewakuta kwenye game. Muwe mnasikiliza interview mpaka mwisho ndio mjaji. You understand?
Muwe mnasikiza interview mpaka mwisho ndio muwe mnajaji.
Mpaka mwisho, msijaji tu kwa juu juu.
Lakini unajua mimi nimeisikiliza mpaka mwisho. Nilivyoisikia hakuqualify hivyo.
Yeah.
Kwamba eti ni kwa new generation.
Eh.
Sema ukiunganisha interview ni kama alikuwa anawazungumzia hiki kizazi chake wakina Platform, wakina Ibraah.
Kwani kuna mtu ambaye amejiita king au king of new school? Ibraah.
Ibraah. Ibraah anajiita King of New School.
Kwa hiyo dongo lilikuwa ni la Ibraah, sio la, alishindwa kulieleza vizuri yo.
Nafikiri ilikuwa linaenda kwa Ibraah. Na alikuwa hataki aonekane kama anamdongoa mtu. Nafikiri hiyo ndio ilikuwa nia yake.
Imemcost zaidi.
Sasa vile ambavyo hajamtaja mtu ndio imeonekana kama anamsema ALIKIBA.
Imefanya watu wahisi kwamba ALIKIBA ambaye tunajua sisi ni king wa Bongo Flava hakujiita, yeye aliitwa.
Na hakujiita yeye ALIKIBA. Aliitwa. Ila Ibraah alijiita yeye au anajiita yeye.
Aliitwa. Patamu hapo.
Maka umeona wewe. Mimi ndamkosea heshima ALIKIBA, nyie mna utani nyie.
Inawezekana huko DM kumechafuka sana. Unajua wasanii wanakutana changamoto kubwa sana kwenye masuala ya DM.
Au amepigwa tukio moja hivi.
Yaani unapotokea umezingua hivi. Wewe unaona hata sisi tukiandika tu story fulani labda ambayo imegusa team fulani, unakuta mtu anakujia DM anakutukana, anakutukana.
Wengine wanashindwaga kuvumilia, wana comment pale pale.
Yeah, mwingine anakuambia mimi nitakufuata, nitakutafuta, nikupige hata risasi wewe. Yaani kwa mtu achana mashabiki yani. Yaani ushabiki ni kitu kimoja kibaya sana. Yaani mtu unakuta amekichukua so personal.
So watu hawakumuelewa MacVoice. Na ni vizuri No, yeye kueleweka pia, lakini kama ukisikiliza interview mwanzo mpaka mwisho ndo anachokisema, utajua tu anagusia hiki kizazi chake.
Au yeye akuelewesha watu. Aha.
Hajamtaja kwamba wasanii wakubwa au wasanii wa A-list, wasanii ila alikuwa na majina niliyoyasikia pale ni Platform na Ibraah, which is kwenye interview nzima.
Ah.
Yaani amegusia hivyo kwamba mimi hakuna mtu anaweza kushindana na mimi kwa sababu najua wao wanafanya mambo yao na mimi nafanya mambo yangu. Kwa mfano kina Platform, sijui kina nani, wote wanaimba miziki yao na mimi nina muziki wangu. Hatuwezi kwa hiyo utagundua ni kizazi chake ndo anakigusia.
Platform lakini alimjibu pia. Alifanya interview akajibu akamwambia kwamba sawa ukijiita mfalme kwamba ni king, mimi nimemkuta bro kwenye game.
Alisema Bogan
MacVoice. Platform kasema kwamba mimi nimemkuta MacVoice kwenye game.
alimjibu kwa uzuri tu.
Nimemkuta kwenye game. Kwa kama anaona anastahili yeye kuwa mkubwa zaidi yetu, sawa, haina shida.
Lakini hajajiita king ujue. Sema watu ndo hawajaelewa.
Kwamba anajimwamba fai.
Hajajiita king. Yaani ukisikiliza interview yake, hajajiita king, hajajipa masifa sijui mimi ni alichosema yeye.
Yaani shida ni kwamba yani kukosoa crown ya uking Ndicho hicho ambacho kimemkosti MacVoice.
Na hajakosoa,
Sio kitu kingine. Yaani kukosoa kwa watu ambao wapo making sasa hivi, alafu kwenda kuzungumza chochote juu ya kitu kinaitwa ufalme. Watu wameona kwamba wewe una target mtu fulani. Kwa nini uzungumzie ufalme? Ufalme ni kitu ambacho unapewa tu.
alafu mimi naona kama
Wewe ni nani MacVoice lakini?
sasa si ndo na yeye alichokuwa anasema kwamba mtu unajihitaje mfalme, acha mashabiki wakuite. Ndo alichosema. Na kama hujapata nafasi ya kuiangalia hiyo interview, unaweza ukamjaji vibaya, lakini ukisikiliza hakuna hata sehemu alosema vibaya. Alichosema yeye ni kwamba hivi mtu unajihitaje mfalme, acha mashabiki wakuite, acha kazi zako ziongee.
Hivi ALIKIBA aliitwa alijiita?
Aliitwa na mashabiki.
Na nani?
ALIKIBA ni moja kati ya mtu ambaye au wasanii ambao wana mashabiki ambao ni wavumilivu, ni royal, ni humble. ALIKIBA kuna kipindi ambacho kama unakumbuka kipindi kile ambacho alikuja na ile nanili yake ya sijui ndio kipindi cha mwana ambacho anasema sijui nimekuja kufuta vumbi kwenye kiti.
Mwana. Comeback. Oh. Ni mwana ya.
Yes. Kile kipindi ndo watu wakasema mfalme karudi, mfalme karudi.
Ilikuwa ni comeback.
Ufalme ndo ulianzia pale. Aliitwa, hakujiita yeye.
Lakini pia kwa sasa watu wanasema kwamba hichi kiti cha ufalme kama kimehama.
Kimehamia wapi? Kimehamia wapi?
Sitaki bwana.
Amna, watu wamegawana majukumu. Wewe utadili na utembo, wewe dili na uchui, wewe dili na usimba, mimi nadili na ufalme.
Ukiachilia mbali na ufalme, sawa. Unajua crown ya ufalme ni sio AKA tu. Ni goat hiyo, yani ni mtu fulani mkubwa sana.
Which is he deserves.
Ana deserve. Lakini sasa watu wakiangalia, okay, amekaa muda mrefu kwenye game, ana mwaka huu anafikisha miaka 20, si ndio?
Sawa. Go straight to the point.
Kwa mujibu wa hizi theories za watu tofauti tofauti, wengine wanasema kwamba kwa sababu kuna mtu ambaye amempita vitu vingi sana.
Nani?
Ni Diamond.
Si useme?
Sawa, amempita vitu vingi sana. Hivyo hiyo title ya king inabidi sasa iwe yani kama itoke kwake ihamie kwa mtu mwingine.
No comment.
Kwa sababu Diamond mpaka sasa na miaka kama sio 14 nenda 15 kwenye game.
Ila
Japokuwa, yeah, miaka ni mingi sana.
asa kama King akikosa vyote lakini ndo alokuwepo pale muda mrefu kijijini pale, atapewa tu ufalme.
Sema kweli
Atabaki tu kwa mfalme. Hata kama mkiwa na vito vya thamani, mkiwa na nini, lakini mmemkuta kijijini, mtamwacha yeye ni mfalme.
yeah, yani, Na okay, kwa fakta hiyo sasa tuko sawa tukimuita ALIKIBA mfalme, kwa sababu mwenyewe nimeangalia hapo interview ya muda ambao amekaa kwenye game na mpaka sasa yupo kwenye A-list.
Yeah.